Nampisha sasa Sunday Shomari kukuletea habari za michezo.
Na katika kona ya michezo, nyota wa soka wa Denmark Christian Eriksen alisema analenga kurejea kutoka katika mshtuko wa moyo ili kucheza Denmark katika kombe la dunia mwezi Novemba.
VM, jeg
Eriksen mwenye umri wa miaka 29 hajacheza tangu azirai wakati wa mechi ya ufunguzi ya Denmark kwenye michuano ya soka ya Ulaya dhidi ya Finland mwezi Juni mwaka jana.
det er ligesom det er en drøm. Så det
Hakuweza kuendelea kucheza nchini Italia kwa sababu ya kuwekewa kifaa cha cardioverter defibrillator.
drøm. Kan. Jeg har ikke
Mkataba wa mchezaji huyo na mabingwa Italia Inter Milan ulikatizwa kwa makubaliano ya pande zote mbili mwezi uliopita.
Målet er, at jeg skal til VM i Qatar. Altså det, jeg skal med til VM, jeg vil have mulighed for på det tidspunkt.
Lengo langu ni kucheza kombe la dunia huko Qatar. Nataka kucheza. Hayo yamekuwa mawazo yangu wakati wote. Ni lengo na ndoto. Iwapo nitachaguliwa ni jambo lingine, lakini ni ndoto yangu kurudi. Nina uhakika naweza kurudi kwa sababu sijisikii tofauti. Kimwili nimerudi katika hali ya juu. Hilo ndilo lilikuwa lengo langu na bado ni muda mrefu. Kwa hiyo, mpaka hapo nitacheza mpira wa miguu na kuthibitisha hilo. Nimerudi katika kiwango sawa.
Eriksen ambaye alishinda taji la Serie A msimu uliopita ameanza tena mazoezi wiki za karibuni, japokuwa yeye ni mchezaji huru asiye na klabu.
Komme tilbage, for jeg føler ikke, der er noget.
Ilikuwa na athari kwa watu wengi na waliona hitaji la kunijulia hali mimi na familia yangu. Hilo linanifurahisha sana. Huko hospitalini waliendelea kuhifadhi maua na walisema kwamba nilipokea maua mengi zaidi. Ilikuwa ni ajabu kwa sababu sikutarajia watu wangetuma maua kwa sababu nilikuwa nimekufa kwa dakika 5. Niliwashukuru watu ambao nilikutana nao ana kwa ana, niliwashukuru madaktari, wachezaji wenzangu na familia zao ana kwa ana.
Mcheza tenisi machachari ulimwenguni Naomi Osaka, na lengo kuu la mwaka 2022 kuhisi kuwa anaburudika uwanjani kufuatia ushindi wake wa kurejea nyumbani kwenye Melbourne Summer Set. Osaka wiki hii amerejea Melbourne, mahali ambako alishinda mataji yake mawili kati ya manne ya Grand Slam, na anasema anahisi msisimko baada ya muda fulani kujaribu kugundua tena mapenzi yake kwa mchezo huo. Bingwa huyo wa Australia Open alifungua msimu wake wa mwaka 2022 kwa ushindi wa 6-4 3-6 6-3 dhidi ya Alize Cornet siku ya Jumanne katika mojawapo ya seti ya mashindano ya majira ya joto huko Melbourne. Osaka alikuwa akirejea Rod Laver Arena kwa mara ya kwanza tangu kushinda taji la Australian Open mnamo mwezi Februari.
I only really have one major goal this year.
Kwa kweli nina lengo moja kuu mwaka huu na halihusiani kabisa na matokeo na vitu kama hivyo. Kwangu nataka tu kujisikia kama kila ninapoingia uwanjani nina furaha na ninaweza kutoka nje ya uwanja nikijua kwamba hata kama nimeshindwa nilijaribu kadri niwezavyo. Nahitaji tu kupenda kutafuta njia ya kufurahia mchezo tena kwa sababu ndiyo nilikuwa nikicheza hapo kwanza.
Wakati huo huo, Novak Djokovic alicheza michuano ya wazi ya Australia Open mwezi huu baada ya kubainika Jumanne kwamba ana ruhusa ya kipekee ya kushiriki Australian Open. Bingwa huyo mara 9 Australia anaendelea kukataa kueleza ikiwa amechanjwa dhidi ya virusi vya corona, huku kupata chanjo ikiwa ni moja ya sharti la kushiriki kwenye mashindano hayo. Bingwa huyo mtetezi atajaribu kushinda medali yake ya 21 mjini Melbourne. Djokovic alijiondoa kwenye kuiwakilisha Serbia kwenye kombe la ATP wiki hii huko Sydney na kuendelea na mazoezi nchini Hispania katika maandalizi ya hafla hiyo. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Na kwa niaba ya wote waliochangia kufanikisha matangazo ya leo, naitwa Kenneth Bwire, kutakie jioni tulivu.